Shika sana elimu, usimwache aende zake. Shika sana maana yeye ndiye uzima wako, kwa kuwa yeye apendaye mafundisho hupenda maarifa. Shika sana elimu, usimwache aende zake. Shika sana maana yeye ndiye uzima wako, kwa kuwa yeye apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Hayo ni maneno yake Sulemani kutuonya tusome. Hayo ni maneno yake Sulemani kutuonya tusome.
Ndiyo maana leo kuna walimu wengi mashemasi, lengo lake tuyashike maneno yake Mungu mpendwa. Ndiyo maana leo kuna walimu wengi mashemasi, lengo lake tuyashike maneno yake Mungu mpendwa.
Unaposoma Biblia unamwomba Mungu niwezeshe
Pate kuhitimisha masomo yangu, injili yako ipate kibali na kusonga mbele kwa watu wako. Waliopotea wamejaa wengi mitaani, wapate injili waweze kukurudia Mungu.
Baada ya kuhitimu injili hufanyika na watu waokoka. Jambo la kusikitisha na za kutamani kiti cha mchungaji wako. Sema fai, mimi ndiye nistahiliye nafasi hii. Mapinduzi makanisani kwetu kila leo, hili latokana na nini? Ndugu, nataka nijue, je, ni mafunzo tunayopewa kwenye vyuo vyetu vya Biblia? Baada ya kuhitimu injili hufanyika na watu waokoka. Kisha kosa la kusikitisha na za kutamani kiti cha mchungaji wako. Sema fai, mimi ndiye nistahiliye nafasi hii. Mapinduzi makanisani kwetu kila leo, hili latokana na nini? Ndugu, nataka nijue, je, ni mafunzo tunayopewa kwenye vyuo vyetu vya Biblia?
Soma kwa kusaidia wengine na si kwa ajili ya vita. Mwanafunzi bora ndiye mkufunzi bora.
Twashinda kujua wajibu na kusudi letu na kusoma kwetu ni nini. Mchungaji wako kakuteua na kukuhamasisha ukasome ili uimarike kiroho, siku moja nawe uweze kuwa mvuvi wa watu.
Lakini baada ya kusoma mchungaji wako
Anageuka adui yako, jambo la kusikitisha. Hiyo ndiyo sababu ya vurugu na mapinduzi kanisani. Ndugu, subiri, Mungu atakukweza kwa wakati wake. Twashinda kujua wajibu na kusudi letu na kusoma kwetu ni nini. Mchungaji wako kakuteua na kukuhamasisha ukasome ili uimarike kiroho, siku moja nawe uweze kuwa mvuvi wa watu.
Lakini baada ya kusoma mchungaji wako
Anageuka adui yako, jambo la kusikitisha. Hiyo ndiyo sababu ya vurugu na mapinduzi kanisani. Ndugu, subiri, Mungu atakukweza kwa wakati wake.
Elimu yako isiwe chanzo cha vurugu kanisani. Fanya kama alivyofanya Andrea. Elimu yako isiwe chanzo cha vurugu makanisani. Elimu yako isikufanye kudharau wengine.
Jihadhari, nyenyekea mbele za Mungu. Jihadhari, nyenyekea mbele za Mungu.
Damu, mamlaka yote tuliyo nayo yanatoka kwa Mungu. Elimu yako ndugu isiwe chanzo cha vurugu kanisani. Wito wako wa kusoma baba ni kukomazwa kiroho na ulete wengine kwa Yesu kama alivyofanya mtumishi Andrea.